Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza kama kawaida yetu lembo, kama kawaida tunaenda kujifunza jinsi ya kuziweka nywele zetu kuwa nzuri na zenye kupendeza. Siku hii ya leo nitazungumzia swala ambalo linasumbua sana katika nywele za watu. Swala hili ni kuwa na mba zinazowasha na mba ambazo yani mba ambazo zinaonekana na zisizoonekana. Mba ambazo hazionekani ni zile mba ambazo unakuwa kichwa ni kisafi, hakina mba, lakini kinakuwa kinawasha sana, hata ukizikwangua mba zenyewe hazionekani. Yani basi tu nywele kichwa kinawasha. Lakini pia kuna mba ambazo zinaonekana hata ukisuka kwa muda mfupi nywele zinakuwa ni nyeupe, hazina tena thamani ya kuweza kuendelea kukaa nazo, unaweza ukazifumua sababu ya mba. Leo nitaenda kuelezea tiba hii mbadala, jinsi ya kufanya na kuondoa tatizo hilo. Vitu ambavyo tutakuwa navyo siku hii ya leo, tutakuwa na bakuli la kuchanganyia mchanganyiko wetu. Pia tutakuwa na mafuta ya nazi. Tumia mafuta ya nazi ambayo yoyote yale ambayo ni mazuri, ambayo yanaweza kukuletea action nzuri kwenye nywele zako. Pia tutakuwa na apple cider vinegar. Kitu kingine ambacho tutakuwa nacho muhimu zaidi ni kitunguu saumu. Jinsi ya kufanya: chukua kitunguu saumu chako hiki, kimenye maganda yote, kisha kitie kwenye blender, ukisage, hakikisha kinalainika. Tia maji kidogo kwa ajili ya kupata maji maji ambayo tunayahitaji kwa ajili ya kutumia mchanganyiko wetu ambao tunauhitaji zaidi kwa ajili ya kuweka kwenye nywele. Baada ya hapo, utakuwa mchanganyiko wako umesha blend vizuri. Chuja katika chujio vizuri, kamua maji yote ambayo yanahitajika, tia katika bakuli. Baada ya hapo, chukua mafuta yako ya nazi vijiko 5, tia kwenye bakuli ambayo ni mchanganyiko wako wa kwanza umetangulia, utakuwa ni wa kitunguu maji. Pili, chukua tena apple cider vinegar, weka vijiko 5 katika bakuli lako. Chukua mchanganyiko wako huu ambao umeupata, changanya vizuri, kisha paka kwenye nywele. Utapaka kwenye nywele kuanzia chini ya ngozi. Utapaka kwenye nywele zako. Kwa mfano, nywele zako ndo hizi, utazichana kwa ajili ya kuzifanya ziwe mba zako zote. Kama utakuwa na mba, mba zote zitakuja juu, utazichanua. Pasua katikati kama hivi, pasua hivi katikati ili kuipata ngozi ambayo itakuwa na mba. Paka kuanzia hivi, kisha tena pasua paka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele, kisha tena pasua. Fanya hivyo hadi kichwa kizima, nywele zako ziweze kuwa zimepata nafasi ya kuweza kupata mafuta yote ambayo utakuwa umeshayaandaa. Baada ya hapo, vaa mfuko wako wa rambo, hakikisha nywele zote zimeloana mafuta hayo, mchanganyiko huu ambao umeuandaa. Vaa mfuko wa rambo ndani ya masaa 4 bila kufanya chochote. Usitoe kofia kabla ya masaa 4. Vaa mfuko wako wa rambo ama kofia plastiki ndani ya masaa 4. Baada ya hapo, osha nywele yako kwa kutumia shampoo. Hakikisha umeosha imetakata vizuri, imekauka, ndipo uichane, uipake mafuta yako, ibane. Fanya mchanganyiko huu ndani ya siku 5 kwa wiki. Kwa wiki moja fanya mara 5. Hakika utaona mabadiliko mazuri kabisa kwenye nywele zako na mba zitakuwa zimepungua kwa kutumia mchanganyiko huu ambao nimekuelezea siku hii ya leo. Hiyo ni tiba mbadala ya kuondoa mba ambazo zinasumbua sana katika nywele jamani. Kuna mtu anaweza akasuka asiwe na raha na nywele kabisa kwa sababu ya mba. Hicho tu ndicho nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Nawapenda sana wapenzi wangu, lazima niletee vitu vizuri. Tumia mchanganyiko huu, hakika utaupenda. Bye. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana.